Mimi naitwa ndugu Safari Fungo, ni mratibu wa mradi huu wa Markup kwa hapa Tanzania. Sasa kinachofanyika leo ni mkutano wa wadau kwa maana ya sekta binafsi na sekta ya umma kukutana kuweza kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu changamoto za biashara na uwekezaji. Sasa kabla sijazungumzia hilo, nitoe historia kidogo. Katika historia ya dunia yetu hii, baada ya vita ya kwanza na ya pili ya dunia, aina ya kufanya biashara duniani kulibadilika. Wengi mmesoma historia, mnakumbuka enzi hizo kwamba nchi moja moja ilikuwa inataka ifanye uzalishaji alafu ikauzie nchi nyingine, au sio? Lakini wenyewe kuchukua mzigo walikuwa hawakubali. Sawa sawa, ndugu zangu, Katika muktadha huo basi, nchi nyingi zikawa zinaweka vikwazo vya kikodi, vinaweka kodi kubwa sana kuweza kuingiza mzigo katika nchi zao hizo. Baada ya vita ya pili ya dunia, tulikaa pamoja kama dunia, tukaja na mpango unaitwa General Agreement on Tariff and Trade, makubaliano ya namna gani dunia iweze kushughulikia masuala ya kodi na biashara. Katika mjadala huo ikakubalika kwamba watu kupunguza kodi. Sasa kodi zilipoondoka, vikaja vitu vipya. Hali za maisha zimeboresheka, zimekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tukaanza kuweka taratibu za kiafya na kadhalika. Sasa katika taratibu hizi zingine zilikuwa njema kabisa, zinaanza kuleta migogoro au changamoto katika ufanyaji wa biashara, na hizo zinaitwa non-tariff measures. Kwa hiyo ni yale mambo yote na utaratibu wote katika nchi ambao sio wa kikodi, lakini unakuwa ni kero au unaweka changamoto katika kufanya biashara. Kwa hiyo mkutano huu, baada ya kufanya tafiti sasa katika maeneo hayo kupitia mradi wetu wa Markup, ndiyo tunakuja kuwasilisha yale mapendekezo ya kisera. Kwa hiyo baadaye sekta ya umma na sekta binafsi zitakaa pamoja kujadiliana na kutafuta njia bora ya kwenda mbele. Kwa hiyo huo ndio muktadha mkubwa wa mkutano wetu.
Hatua zipi au ni kwa namna gani serikali imekuwa ikifanya kazi kuhakikisha kwamba vikwazo hivi vya biashara vinaondoka? Yapo masuala ya kisera. Kwanza kabisa, kama mlivyosikia kwenye hotuba yangu, serikali kwa kushirikiana na wizara na taasisi mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi tumeweza kutoa tozo zaidi ya 170 ambazo zilikuwa zinawafanya wafanyabiashara washindwe kuingiza na kupeleka bidhaa nje ya nchi. Hilo ni fanikio kubwa sana. Lakini la pili, tumeweza kuunganisha baadhi ya taasisi. Baadhi ya taasisi zimeunganishwa. Kwa mfano, iliyokuwa TFDA, Mamlaka ya Chakula na Dawa, sasa hivi imeunganishwa na TBS, Tanzania Bureau of Standards, ili kusikuwepo na ile mrudiorudio wa vitu. Mtu kwamba anachukua muda mwingi sana kwa ajili ya kwenda kuhakikisha ubora wa bidhaa kabla ya kuingiza ama kabla ya kuipeleka nje ya nchi. Sawa? Lakini la tatu na kubwa ambalo limefanyika na Wizara ya Viwanda na Biashara ni kutengeneza ile document ama ile sera ambayo tunaita ni blueprint. Blueprint ni sera ama utaratibu ama kitabu kinachoonyesha utaratibu wa namna ambavyo mtu anaweza akaandikisha biashara mpaka atakapokuja kuanzisha biashara yake. Kwa sasa hivi hiyo blueprint inatumika, imeshatengenezwa kwa lugha mbalimbali, kwa maana wafanyabiashara pamoja na wadau mbalimbali wa biashara wanaweza kuipata sasa hivi, na zimekuwa zikiendelea jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba inatolewa katika lugha rahisi kuweza kuwafikia wafanyabiashara na hatimaye kuweza kuelewa ni kwa namna gani wanaweza wakafanikiwa na haya masoko ya kikanda, kwa maana ya nchi za SADC, East African Community, kwa maana Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile kupeleka nchi za Ulaya. Lakini kubwa lingine lililofanyika na Wizara ya Viwanda na Biashara na serikali kwa ujumla ni kuwa na kile sehemu moja inayohusiana na masuala ya biashara, One Stop Center. Sasa hivi ukitaka kupata shughuli zote zinazohusiana na biashara unazipata sehemu moja zote sasa hivi. Kwa hiyo hutakuwa tena na ule hali ya kuhangaika ya kusema kwamba sasa hivi natakiwa nianzie TRA, niende wapi, niende wapi. Hapana. Sasa hivi sehemu moja tu unapata taarifa zote na taratibu zote zinazohusiana namna ya kuanza biashara, kwa maana ya kupeleka bidhaa nje ya nchi ama bidhaa nje ya ndani. Lakini mengine sasa ni haya mapendekezo yaliyotolewa na utafiti huu pamoja na tafiti zingine ambazo zimeendelea, kwamba tutaanzisha sasa vituo vya kuongeza na kuhakikisha ubora. Ya vituo vya kuongeza na kuhakikisha ubora, kuhakikisha kwamba Wananchi wetu, wafanyabiashara wetu sasa hawaanzi kusafiri kwenda nchi za nchi kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba bidhaa yao ina ubora wa kimataifa. Hii ilikuwa inapotezea muda mrefu sana kwao kuweza kufanya biashara zao. Kwa hiyo vituo hivyo vitaanzishwa hapa nchini, na kwa kuanzisha kesho tutafungua hiyo association ya ubora. Unajua kusudi kama chama ambacho kitakuwa kinahakikisha kwamba ubora wa bidhaa zetu au kukagua ubora wa bidhaa zetu kabla na baada, kabla ya kusafiri ama kuingiza nchini, ipo hapa kusudi basi wafanyabiashara waweze kufanya biashara. Na kama tulivyosema, wafanyabiashara wote wanatoka katika sekta binafsi, na sekta binafsi kama tunavyosema siku zote ndio engine ya maendeleo yetu na uchumi wetu. Kwa hiyo ndio maana mwanzoni wa hotuba yangu nilisema kabisa kwamba serikali na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa upana wake wanafurahishwa sana na jambo linalotokea hapa leo, kwamba sasa kwa mara nyingine tena serikali, kwa maana sisi watengeneza sera tunakutana sasa na wafanyabiashara ambao ndio injini ya maendeleo kuweza kujadiliana haya mambo, sio tu swala la kutupiana lawama, hapana. Wamekuja na utafiti wao, tunakaa sasa kwa ajili ya kuweza kuangalia utafiti huu wa kweli kiasi gani, ni mambo gani hayajaboreshwa, tuyaweke vizuri, na baada ya hapo zitatengenezwa sera, taratibu pamoja na kanuni mbalimbali zitakazoweza kusaidia zaidi kuendeleza biashara yetu hapa nchini na nje ya nchi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.